Wa dini mkoani humo wamehimizwa kushirikiana na serikali katika kuwajengea vijana maadili mema yatakayowaepusha na vitendo viovu ikiwemo utumiaji wa dawa za kulevya na kuathiri nguvu kazi ya taifa. Hassan Hashim anaripoti zaidi kutoka Tanga.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Tanga Abdullah Lutavi wakati akihutubia waumini wa dini ya Kiislamu katika sherehe za maadhimisho ya maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama iliyofanyika kimkoa katika uwanja wa Tangamano. Amesema vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wamekuwa wakiacha maadili ya dini na kujiingiza katika biashara na matumizi ya dawa za kulevya kwa tamaa ya kupata maisha mazuri, lakini matokeo yake wamekuwa wakiangukia katika kundi la waathirika wa matumizi ya dawa hizo.
Viongozi wa dini mna nafasi mbili. Moja ni hii ya uzazi na ulezi wenu, na ya pili ni ya ualimu wenu kwa vijana wetu hawa watoto ambao sasa wametekwa na dhana ya kizazi kipya. Kwao hawa ulevi ni sifa, pombe ndiyo maisha, mirungi na madawa mengine ya kulevya kwa jina lolote ile, bangi, heroin na mengine, hayo wao wanayaona ndio ujana.
Awali akitoa salamu, mwenyekiti wa shirikisho la taasisi za Kiislamu mkoani Tanga SHITA Alhaji Omar Guledi, ambaye ni meya mstaafu wa jiji la Tanga, amewaomba viongozi wa dini kuiombea halmashauri ya jiji la Tanga ambayo kwa siku za karibuni imekumbwa na misukosuko ya kisiasa.
Mashehe mliopo, ningeomba tukalitilia dua maalum kutokana na hali ambayo ipo sasa hivi. Halmashauri yetu hakujakaa vizuri. Waombee viongozi wetu wale watumie busara na hikma. Mwenyezi Mungu awadumishe, awape mwelekeo wa kupatana na kuthamini jiji la Tanga kuliko nafsi zao.
Sherehe za maadhimisho ya maulidi ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kimkoa zimefanyika katika uwanja wa Tangamano na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa taasisi za dini akiwemo naibu chifu kadhi wa Tanzania Sheikh Ali Muhidini. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.
Asante sana Hassan.